Ninaitwa Tatu Habibu Mkali, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msisiri B. Hapa shuleni kwetu tuna mradi wa ujenzi wa ghorofa wenye idadi ya vyumba 18 vya madarasa na matundu 36 ya vyoo, 18 kwa ajili ya wavulana na 18 kwa ajili ya wasichana. Mradi huu unatokana na fedha za mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Mradi huu umekadiriwa kuwa na gharama ya kiasi cha shilingi 1,077,952,040, na mpaka sasa halmashauri imeweza kutuingizia kiasi cha fedha shilingi 907,592,000 shilingi 1 na senti 66, na fedha zilizotumika ni 710,292,043 na senti 94. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa fedha hizo ambazo umetuingizia kwa ajili ya kuboresha miundombinu yetu. Hapo awali haya majengo yalikuwa ni machakavu mno, yalikuwa na nyufa nyingi, yamechakaa kiasi ambacho yalikuwa yanahatarisha maisha ya wanafunzi, ya mwalimu na walimu pamoja na wakazi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake katika kuboresha miundombinu yetu. Pia tunashukuru sana uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa na timu yake. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya, tunawashukuru sana mkurugenzi wetu wa Hanifa kwa mradi huu. Vile vile tunamshukuru sana kiongozi wetu, diwani wetu wa kata Mwananyamala, Mheshimiwa Meya wa Manispaa ya Kinondoni kwa mradi huu. Hakika ametupigania sana hadi tunafikia kupata mradi huu ambao kwa kweli sisi tumefurahia sana. Sisi sio kama tu walimu au na wanafunzi, bali pia wakazi na wazazi wa Msisiri B. Kama mnavyoona hilo jengo pia lina ramp, tunaita ramp ambayo ni maalum kwa ajili ya walemavu. Tunaishukuru sana serikali yetu.
Mimi naitwa Zuhura, ni mkazi wa maeneo ya Msisiri B na pia ni mwanakamati katika ujenzi wa shule yetu ya Msisiri B. Tunashukuru manispaa kwa kutujengea jengo letu. Mwanzo ilikuwa ni jengo baya sana, ilikuwa kama la polini, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, watoto wanasoma vizuri, watoto wako katika hali ya hewa safi, mafeni, kila kitu. Na miundombinu ni mizuri kwa kweli, naona miundombinu kwetu ni safi kwa ajili ya walemavu. Kuna barabara ambazo za kupanda juu ghorofani kwa ajili ya hawa walemavu. Tunawashukuru sana kwa kweli, na serikali tunaishukuru, na huyu Mama Samia hatumuachi, tutapambana naye, tuko naye na tunamshukuru sana kwa hili jambo alilotufanyia, na hasa katika kipengele hichi cha mashule amejitahidi kiukweli. Pia tunashukuru kwa mkurugenzi kwa kusimamia haya majengo na pia kutupa nafasi, hasa kwa mimi Zuhura Joheri Mdeka kanipa nafasi nzuri ya kuweza kusimamia mradi huu kama mwanakamati wa mapokezi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa maendeleo ambayo wametuwekea katika shule yetu hii ya Msisiri B. Niko maeneo haya toka shule ya awali ya kwanza inajengwa, kabla haijajengwa hapa tulikuwa tunalima mpunga, lakini kwa sasa kumekuwa na shule nzuri. Shule ya kwanza ilijengwa, lakini kulingana na hali ya maji, matatizo yaliyokuwepo hapa, iliharibika, ikawa kama shule ya poli. Lakini kwa sasa imejengwa shule ambayo ni imara. Kwa hiyo niko hapa toka shule inaanza ya kwanza na mpaka sasa.
Jina langu naitwa Lilian Yuda, nasoma katika shule ya msingi Msisiri B, nasoma darasa la 5. Cha kwanza kabisa namshukuru rais wetu kwa kutujengea shule yetu, na pia namshukuru mkuu wa mkoa kwa kutujengea shule yetu kwa sababu ameshirikiana na diwani pia, na pia mwalimu mkuu kwa kutulea kwenye mazingira mazuri, na walimu katika shule hii wametufundisha kwa makini.
Majina naitwa Samuel Pius Sagaro, nasoma katika shule ya msingi Msisiri B, nasoma darasa la tano. Kwanza kabisa namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania kwa kutupatia shule hii na kutujengea, kutuboreshea mazingira yetu. Pia namshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye Albert Chalamila kwa kamati yake ya ufundi na kutuwezeshea kuishi katika shule nzuri yenye ubora uliokamilika. Pia namshukuru diwani na mkurugenzi wetu ambaye amehakikisha kwamba ujenzi unakamilika sawa sawa. Pia mshukuru mwalimu mkuu kwa kutusimamia vyema na kusimamia mradi huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na sasa hivi kama mnavyoona magorofa mengine yanaendelea na ujenzi. Kwa hiyo natarajia mazingira ya shule kuwa mazuri na wanafunzi kujitahidi katika masomo yao. Pia katika kutuboreshea mazingira ya shule na walimu pia kutufundisha masomo ya darasani na kuwa pamoja nasi katika mwanzo tunapoanza mwaka na mwisho.
Naitwa Fidel Fredrick Timbo, nakaa maeneo ya Msisiri B, mtaa wa Kinondoni. Namshukuru Rais kutujengea madarasa mazuri ya ghorofa na kuwekea madaraja ya watoto ambao wana changamoto. Nashukuru wote ambao nashukuru wote, namshukuru Rais Dr. wetu Samia. Tunashukuru kwa mazingira mazuri.
No. Sound it done yet. One more time for the bass.